Bas, kalen kotomo atestai, ameche akatak eng kainetab Jeiso. Ane kekureno Zakaria Arap Machole. Ai babatab lakwani kiildoi. Mimi ni baba ya huyu mtoto anafanyiwa koito leo. So mimi formerly disc jockey. Kiaburuchi saburionik kitambo. Sasa mimi ni formerly DJ. Nitatumia lugha ya taifa sababu najua watu wengi hapana elewa lugha ya hii Kale. So mimi ako na bibi watatu. Ng'etyeso chepyosochu. Ya bibi ya kwanza huyo anaitwa Susan, huyo ya pili anaitwa Faustina, ya tatu anaitwa Elizabeth. So bibi yangu hii ya kwanza ya mama ya huyu mtoto anaenda nikiechini koito. Mimi alikutana naye miaka mingi sana kitambo kwa Instagram. Alikutana kwa Instagram kwa group ambaye alikuwa anaitwa Nyonga Best, Nyonga Best. Alikuwa anarusha comment, anarusha mimi najibu. Yaani ilikuwa tu kama mzaha, mzaha. Sasa nikajaribu nikasema, wacha ni slide. Nikaingia kwa DM. Achopchi ng'alek anendet, ikakuwa hii, tuka organize meet up nini, tukapendana, tukaweka hiyo seal. Akakuwa bibi yangu. Huyu bibi ya pili, huyo Susana, tulikutana kwa club. Mimi nilikuwa na DJ tu hivi. Sasa ilikuwa saa 4 hivi. Mimi ndio naanza tu zile ma R&B. Saa kina, unajua hizo za R&B. Nikaona msichana anaingia kwa entrance hivi, kuna macho za kolole. Tukaangaliana hivi, roho ikasema, "Huyo ni wako huyo." Achopchi ng'alek akakuwa wangu. Huyu wa tatu, huyu ni mdogo kwa yote. Hii alikuwa hookup ya rafiki yangu. Kuna rafiki yangu anaitwa Kipkoech. Alimpigia mimi simu like 20 years ago. Akaambia mimi, kuna msichana anapenda wewe sana. Akikuona anashikwa na goosebumps. Atebe is kole ng'o katet, ng'o katani, chomo kabisa. Afanya fanya research nini nini. Kule amekuwa msichana alikuwa anapenda mimi. Nikapanga maneno, akakuwa bibi yangu ya tatu tena. So, mimi anapenda hawa bibi zangu watatu equal. Kama ananunulia nyama, ananunulia yote nyama kilo 1. Shopping, yote analetea. So, onyo kwa vijana, usijaribu kitu ambacho hauwezani nayo. Kama hauwezani na bibi wawili, usijaribu. Kama anawezana na tano, sawa. Bora unashughulikia kila kitu yao.